Bwana. Hapa. Msikilize hapa nilichokiongea.
Na hapo ndio napokuja kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara. Duniani kote wale wanaitwa micro small and medium enterprises ndio wanashika zaidi ya 90% ya chumi zote. Hapa Tanzania hawa micro small and medium enterprises ndio ambao wanashikilia viwanda vingi vidogo na vya kati ambao vina jukumu la kuchakata mazao mbalimbali na huduma na bidhaa ambazo zinahitajika hapa nyumbani. Ifike pahala hawa micro small and medium enterprises, yani biashara ndogo sana, ndogo na zakati, ziwezeshwe kwa makusudi na serikali yenyewe. Mabenki hawezi kuweka pesa kule kwa sababu watasema hakuna usalama, lakini serikali ndio baba yao, ndio mama yao. Na hapa katika Wizara ya Fedha na mfuko wa uwezeshaji, iko mifuko zaidi ya 50 ya kuwezesha wananchi kiuchumi. Haisomani, haijuani, malengo yake hayashabihiani. Sasa unapokuwa na mifuko zaidi ya 50 yenye fedha za mamia ya mabilioni ambayo haisomani, nafahamu aliwahi kutoka maelekezo hapa kwamba mifuko hii ihuishwe, lipatikane mfuko moja kubwa la kwetu la ndani ambao tutalitumia kuwawezesha wajasiriamali wadogo ambao hawa ndio kimsingi ndio engine ya uchumi wetu. Tukifanya hivyo hata wigo wetu wa kodi na mapato utaongezeka. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Ilikuwa mwaka 2021. Lakini hakuna haya maelekezo yalitoka kwa waziri mkuu, fanyia kazi hili fuko lina mamia ya mabilioni kwa miaka 5 hatukufanya. Na mimi nasema huo mchango mwaka 2021 kwa ushahidi, kwa sababu nilijua tumekubaliana kufanya mambo haya. Kwa nini hatukufanya? Leo unasema tutatenga bilioni 200 kwa uzoefu upi kama yale mabilioni ambayo tayari yako hatukuyapeleka kwa wananchi? Leo kwenye kampeni ndio tunasema tutapeleka. Tulikuwa na miaka 5. Ndio history nilikuwa nawaambieni. Tulikuwa na miaka 5. Mambo hayaendi. Ni lazima kumwaga oili. Sasa leo tunakwenda pale kwenye kampeni tunapiga piga soga hivi, ni kama tunadanganya danganya watu. Ndugu zangu, tudanganye kwenye maslahi ya taifa na maslahi ya watu binafsi? Hapana. Mimi nitakwenda mbinguni bwana. Sasa unajua watu wako wanamdanganya rais wetu kwamba anasifiwa nje ya Tanzania. Ukiona gazeti lile la wafanyabiashara wakubwa duniani kama Forbes linakusifia, jitafakari sana. Ni ama unauza nchi yako au ameshakukamata. Nitakupa mfano mdogo. Maana tusiseme hapa, niseme nikatoa mfano Magufuli tunasema ah, huyu alikuwa jamaa yake, wala hakuwa jamaa yangu, alikuwa kiongozi wetu wote wa Tanzania. Nitakupa mfano wa nchi kama Cuba, na hii sizungumzi kama niliwahi kuwa balozi wa Cuba, hapana. Ushawahi kusikia gazeti la Forbes linamtangaza rais wa Cuba? Hakuna. Lakini Cuba matibabu bure raia wote. Cuba elimu bure. Na hapa narudi tena kwa Rostam. Cuba mtungi wa gesi ya kupikia wa kilo 20 unauzwa shilingi 2000 za Tanzania. Mtungi wa kupikia wa gesi wa kilo 20 unauzwa shilingi 2000 za Tanzania. Na hawana gesi hawafanyi mambo ya LPG pale Cuba. Na wanaagiza kutoka nje. Nimesoma soma kabla yale ya siri sitawaambia, lakini unajiuliza kama hawa wameweza hivi, sisi kwa nini kamtungi ka kilo 15 kauzwe 56,000 mpaka 60,000? Mimi roho inaniuma. Nasema no, hatutendi haki kwa watu wetu wa Tanzania. Kwa nini tunawaibia? Kwa nini hatutendi haki? Ni biashara za watu. Leo Rostam katika biashara, ukiacha biashara za madini zote kule amesha tupiga piga kila pahala, ana kampuni yake ya Taifa Gas, naye anasambaza mitungi ya gesi. Lakini ameingia serikalini Rostam miguu miwili, kaingia bungeni miguu miwili, na akawabagaza mahakama kwamba hakuna wanachofanya kuamua mpaka wapigiwe simu kutoka juu. Alafu mahakama nayo ikaufiata, hata haikutaka kumjibu Rostam maskini. Lakini Rostam kaja na kakitu hivi kamesukwa sukwa akachomekwa serikalini ngii. Kalipochomekwa serikalini anaitwa gesi safi ya kupikia. Gesi safi ya kupikia, clean cooking. Rostam anasambaza mitungi kote nchini Tanzania ya gesi kwa bei nafuu. Kaunganisha serikali, kaunganisha mabenki. Hivi mimi nauliza swali. Kwa hiyo sasa hivi Rostam anatusambazia gesi. Sote tutakuwa wateja wa Rostam. Lakini nyinyi mnajua sisi tulishapanga mwaka 2020 tutapeleka umeme kote nchini Tanzania. Ukiwapelekea watu umeme hata gesi hawahitaji. But muulize Rostam, hii gesi anatuuzia, anaitoa Tanzania kwamba angalau tutakuwa inajirejea pale pale, yani anaichimba hapa, anaisambaza nchini. Hapana, haitoki Tanzania. Lakini wateja tunalazimisha kwa sisi. Alafu wanazuia kwenye clean cooking mamiradi yetu mengine yote ya kuzalisha umeme kwa kiwango kikubwa tusifanye.
Ila twende kwenye hii clean cooking. Nakuletea video nyingine mwaka 2021, naeleza habari ya tuliokubaliana na Magufuli na Mama Samia na CCM kwenye uzalishaji wa umeme. Twende kasi dakika moja. Nakwambia miradi ya kuzalisha umeme ilitakiwa ifike 7 mwaka 2025. Iko mingapi? Ndio tunamaliza Stiegler's. Na hii miradi hawatafanya, hawajafanya katika miaka 5. Kwa nini hawajafanya? Sababu ni moja, clean cooking. Tupelekee watu gesi. Gesi ya nani? Gesi inatoka nje, wala gesi haitoki Tanzania. Mnufaika nani? Nenda ka Google kwenye clean cooking, mnufaika mkuu Rostam Aziz. Anatupiga left, right and center, anatubananga na kutubagaza. Mimi sikubali. Sasa mama, wakati tunakuja kipindi hiki wanasema rais alitindinganya Magufuli diplomasia na uhusiano wa kimataifa. Kweli? No, Rais Magufuli ni Pan-Africanist. Alikataa kushikwa masikio na mabeberu. Na kwenye diplomasia alikuwa mwanadiplomasia namba 1 aliyefungua balozi nyingi kwenye kipindi chake. Mama ulinipeleka Cuba, ile balozi alifungua Magufuli. Na nyinginezo nyingi Afrika, Ulaya na mpaka huko kwenye Western Hemisphere, Karibe ambako nilikuwepo. Lakini alikuwa mstari wa mbele hata kwenye kupromote matumizi ya Kiswahili. Akaenda kuzungumza Kiswahili African Union, watu wakambeza hajui Kiingereza. Alituheshimisha Tanzania. Kwa mara moja watu wanakuja hapa wanaambia wewe ulikuwa unaiba madini yetu, kaa chini. Weka sawa sawa. Na wanaweka sawa sawa. Petra alikamatwa na kifurushi kimoja pale airport, bilioni 66. Kifurushi, Google tu Petra Diamonds Airport, Julius Nyerere Airport, kifurushi bilioni 66. Limgodi liko pale Mwadui linatoa vifurushi mamia kwa mamia. Kifurushi kimoja bilioni 66. Alafu Rostam anachukua asilimia 30 ya mgodi. Na sasa hivi wale Petra wote wameondoka. Kwa kimsingi sasa kabaki huku serikali ka asilimia kale kadogo, alafu goma lilobaki Mwamba, mzee wa mtandao ameshikilia yote. Alafu sisi ni nchi maskini. Acheni bwana. Nilisema nitasema kuhusu uhuru wa habari. Uhuru ya kuambia miradi ya kuzalisha umeme ilitakiwa ifike 7 mwaka 2025. Iko mingapi? Ndio tunamaliza Stiegler's. Na hii miradi hawatafanya, hawajafanya katika miaka 5. Kwa nini hawajafanya? Sababu ni moja, clean cooking. Tupelekee watu gesi. Gesi ya nani? Gesi inatoka nje, wala gesi haitoki Tanzania. Mnufaika nani? Nenda ka Google kwenye clean cooking, mnufaika mkuu Rostam Aziz. Anatupiga left, right and center, anatubananga na kutubagaza. Mimi sikubali. Sasa mama, wakati tunakuja kipindi hiki wanasema rais alitindinganya Magufuli diplomasia na uhusiano wa kimataifa. Kweli? No, Rais Magufuli ni Pan-Africanist. Alikataa kushikwa masikio na mabeberu. Na kwenye diplomasia alikuwa mwanadiplomasia namba 1 aliyefungua balozi nyingi kwenye kipindi chake. Mama ulinipeleka Cuba, ile balozi alifungua Magufuli. Na nyinginezo nyingi Afrika, Ulaya na mpaka huko kwenye Western Hemisphere, Karibe ambako nilikuwepo. Lakini alikuwa mstari wa mbele hata kwenye kupromote matumizi ya Kiswahili. Akaenda kuzungumza Kiswahili African Union, watu wakambeza hajui Kiingereza.